Kadhaa kuhusiana na teso la madhabahu, na leo siku ya pili Mungu ametupa neema ya kujifunza. Tukasema jana kama tulivyoona kuwa kila mtu kwenye uso wa nchi alivyo leo ni matunda ya madhabahu fulani. Kila mtu alivyo leo, whether amefanikiwa au hajafanikiwa, ni matunda ya madhabahu fulani. Inawezekana madhabahu hiyo uliiendea wewe, au madhabahu hiyo aliiendea mama yako au baba yako, akaenda kwenye madhabahu hiyo akaomba kwa ajili yako, akamtolea Mungu sadaka pale, na sadaka ile Mungu anaikumbuka mpaka leo. Unastawi na kunawiri kwa sababu kuna mzazi wako aliwahi kwenda kwenye madhabahu fulani akakutolea sadaka ya shukrani baada ya kukuzaa wewe. Wewe umekuwa tu leo na mambo yananyooka, unasonga mbele, lakini ulipozaliwa pengine wazazi wako walikwenda na sadaka ya shukrani madhabahuni kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kukabidhi Bwana, kumwambia Mungu mtoto huyu akue katika wewe, afanikiwe. Sababu ile maombi yale ya kwenye madhabahu na sadaka zile zinakutunza mpaka leo unasonga mbele. Lakini pia kuna wengine ambao maisha yao ni komsi komsa, hayako sawa kwa sababu ya matokeo ya madhabahuni. Ulipozaliwa au kabla ya kuzaliwa tu, ili kukupata wewe ilimlazimu mama zunguke zunguke sana, wazazi wazulule zulule sana kwa waganga wa kienyeji, ndio unakuja kuzaliwa wewe baadaye sana, baada ya mama ameshachoka na chale, baba ameshachanjwa chale mno, ndio baadaye kwenye kumuomba Mungu, Mungu anafungua mlango, lakini ghadhabu ya Bwana bado imekaa kwa sababu ya watu kuiendea madhabahu. Kwa hiyo leo hii kuna complication kwenye maisha, unawaza zinatokea wapi? Mimi mbona ni mtaua, mbona namtolea Mungu sadaka? Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo yalitamkwa madhabahuni na kuna sadaka zilitolewa mahala, sababu hiyo sadaka zile zinaishi na zinasumbua. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Na utaona pia kwenye Biblia, utaona mifano kadha wa kadha ambako watu wengi leo hii wanasuffocate kwa sababu ya hizo sadaka za madhabahu. Maana yake kwamba zinasumbua. Alipotoa sadaka dhamani, alitoa pamoja na wewe. Unapotoa sadaka kwenye madhabahu, hautoi tu wewe, unatoa wewe pamoja na uzao wako. Utaona kwa mfano wa kibibilia, kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Hebu chunguza maandiko haya pamoja nami, kitabu cha Mwanzo sura ya 14, tuone kwa habari ya teso la madhabahu. Lakini leo hii nataka tuguse segment moja inayohusiana na madhabahu za familia. Madhabahu za familia. Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 mpaka 19, Biblia inasema, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Andiko hili kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 inazungumza kwa habari ya vita baada ya Abrahamu kutoka kupigana vita. Ameshinda vita, anarudi akakutana na Melkizedeki mfalme wa Salemu. Akampa pale sadaka ya kifungu la 10, akamtolea pale sadaka yake. Lakini utakuja kugundua kwamba alichokitoa Abrahamu mbele ya mfalme Melkizedeki hakutoa tu mwenyewe, alitoa pamoja na uzao wake uliokuwa kiunoni. Abrahamu alikuwa bado hajapata mtoto, alikuwa ni kijana tu, lakini ametoa sadaka kwa mfalme wa Salemu. Huyu mfalme wa Salemu ameitwa Melkizedeki mfalme wa Salemu. Amefananishwa kama mwana wa Mungu, amefananishwa kama Kristo. Na ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania imefafanua hii story vizuri sana. Alipoitoa sadaka Ibrahim, hakuitoa peke yake, alitoa pamoja na watoto wake walio kiunoni. Angalia na mimi kitabu cha Waebrania sura ya 7. Tuangalie reference ya maandiko haya kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 7. Kumbuka segment yangu ya leo ni madhabahu ya familia. Waebrania sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 4. Biblia inasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafasiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki. Tena mfalme wa Salemu maana yake mfalme wa amani. Mstari wa 3, hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Mstari wa 4.
Basi angalieni jinsi mtu huyu alivyokuwa mkuu mbele mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyala. Unaona, ametoa sehemu ya 10 ya nyala. Alipoitoa sehemu ya 10 ya nyala, amempa mfalme wa Salemu. Huyu mfalme wa Salemu anafananishwa kama mwana wa Mungu. Ana symbolize Bwana Yesu. Unajua Biblia tangu kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo kinamsema Yesu. Lakini kwenye Agano la Kale alikuwa hajafunuliwa. Alikuwa anatokea katika symbolism mbalimbali. Kwa mfano, unaona wana wa Israeli wanatokea kwenye nchi yao ya utumwa, wanakwenda kwenye nchi ya ahadi. Wanafika mahala wanakutana na kiu kwenye jangwa. Wana wa Israeli wanaanza kulalamika kwa habari ya kiu. Wanamwambia Musa, tuna kiu. Musa anakwenda kwa Bwana kuuliza, anamwambia hawa watu wana kiu. Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Musa anasema ninayo fimbo. Akasema hiyo fimbo ichukue kama ilivyo, ukaupige mwamba. Ule mwamba utakapoupiga utatoa maji, wape watu wanywe. Musa akachukua fimbo akaenda akaupiga mwamba. Alipopiga mwamba, mwamba ukatoa maji. Wana wa Israeli wakanywa maji, wakalisha mifugo, wakarelax, wakafurahi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto, Paulo amefunua anasema hivi, wazazi wetu waliunywea mwamba jangwani, na ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Na ndio maana tunasema mwamba wenye imara kwako nitajificha. Na ndio maana Yesu anaitwa mwamba wa kale. Hebu mshangilie Yesu. Amen, watu wa Mungu. Utaona mahala pengine, kwa mfano, wamesafiri wakafika mahala fulani, wakakutana na nyoka wa moto. Nyoka kwa wanawauma wana wa Israeli. Watu wamekufa wengi. Wakamlalamikia Musa, mahala hapa kuna nyoka, tunang'atwa na nyoka Moses. Moses akakimbia kwa Bwana kumuuliza, haya matoto yanang'atwa na nyoka, tufanyeje? Mungu akamwambia Musa, tengeneza na wewe nyoka wa shaba, alafu kamtundike pale juu ya mti. Musa akamwambia watu, leteni heleni zenu. Wakaweka moto pale, wakatengeneza nyoka wa shaba, wakatengeneza sampuli ya kitu kama nyoka, alafu akakitundika kwenye mti. Nataka uwaze kama mtu mzima. Musa anampelekea Mungu tatizo. Ilikuwa Mungu afanye tu mambo yake ya kiungu, wale nyoka wote wasambaratike, si ndio? Lakini Mungu hakufanya hivyo, akampa alternative. Mungu yuko hivi, linapokuja tatizo sio kwamba ataliondoa, litakuwepo, lakini anakuletea mlango wa kutokea, kwa sababu kupitia tatizo lile lile anajitukuza. Haleluya, shangilie Mungu, anajitukuza. Kwa hiyo akamwambia Musa, tengeneza na wewe nyoka wa shaba. Musa akatengeneza nyoka wa shaba akamtundika juu ya mti. Alafu akawaambia wana wa Israeli, kila atakayeumwa na nyoka wa moto asifanye chochote, akimbie kwenye ule mti, akamtazama yule nyoka wa shaba juu ya mti. Yule nyoka wa shaba ni symbolism ya Bwana Yesu, na ndio maana ametundikwa mtini ili kila mwenye matatizo amtazame pale msalabani. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona huyu mfalme wa Salemu pia anakuwa symbolism ya Bwana Yesu tangu kitabu cha Mwanzo. Tangu kitabu cha Mwanzo Yesu yupo, isipokuwa alikuwa hajafunuliwa kwa sababu ni kitabu cha Mwanzo. Na ndio maana utaona hapa anaitwa huyu mfalme wa Salemu, yani mfalme wa amani. Mfalme wa amani ni Bwana Yesu mwenyewe. Ndio maana jina lingine la Yesu anaitwa mfalme wa amani, Bwana wa mabwana. Maongeo ya enzi yake hayana mwisho. Ndio maana huyu Bwana hakuwa na mwisho, ukuhani wake ni wa milele. Na ndio maana Kristo anaitwa kuhani mkuu, ni kuhani wa milele. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu akaenda kupeleka sadaka zake kwa Melkizedeki mfalme. Huyu Melkizedeki mfalme hana baba, hana mama, hajulikani atokako. Ni symbolism ya Bwana Yesu mwenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Mmenielewa kidogo mpaka hapo eh? Vizuri sana. Kwa hiyo unaona sasa, kumbuka segment yangu leo ni madhabahu ya familia. Kwa hiyo watu wengi sana wana mateso kwenye maisha yao kutokea madhabahuni. Kuna madhabahu ambazo zimelilizi matatizo kwa watu. Na yale matatizo sio kwamba yanazeeka. Unajua jambo moja la kushangaza, sadaka huwa haizeeki. Sadaka hata kama imetolewa miaka 300 iliyopita iko hai. Ulimwengu wa roho hakuna uzee. Ulimwengu wa roho hakuna uzee. Sadaka ulizowahi kuzitoa wewe hazizeeki. Zitakuja zitende kazi kwa watoto wako hata kama wewe haupo. Amen. Na ndio maana Mungu ametupa neema siku ya Ijumaa tuwe na maombi sote, na tutakuwa na sadaka maalum sana kwa ajili ya vizazi vyetu wenyewe. Hebu mshangilie Bwana kwanza. Wao walitoa sadaka pengine kwa ajili yetu. Hebu wewe kuanzia hapo umemjua Kristo vizuri, toa sadaka wewe kwa ajili ya kizazi chako na majukuu yako yatakayokuja kule baadaye, ili sadaka iishi kuwatunza na kuwalinda. Haleluya. Mambo ya kiroho yanakwenda kwa imani na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona akatoa sadaka kwa Melkizedeki. Lakini utakuja ugundue kwenye Biblia kuna madhabahu za familia. Kuna mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu lakini baba yake ana madhabahu. Mungu hakuweza kumtumia mpaka akamwambia, akampa kazi. Hebu angalia kitabu cha Yoshua pamoja na mimi.
Tunamuita huyu ni baba yetu wa imani, lakini baba yake alikuwa na madhabahu. Yoshua sura ya 24. Yoshua sura ya 24. Nataka tusome kuanzia mstari wa pili. Yoshua 24 mstari wa pili, Biblia inasema, nitasoma mpaka 3. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtwaa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Yoshua anawaambia watu kwa neno la Bwana. Anawaambia watu walikaa ng'ambo, na baba yake Ibrahimu alikuwa anaitwa Tera. Baba yake Ibrahimu jina lake anaitwa Tera. Tera alikuwa na madhabahu zake za giza na anaabudu miungu. Mpaka Mungu ana agano na Ibrahimu, hawezi kufanya naye agano Ibrahimu akiwa kwenye mikono ya Tera. Ndio maana akamwambia toka wewe. Akamwambia Ibrahimu toka ili nifanye agano na wewe. Kwa nini? Kwa sababu baba yako Tera ana miungu. Baba yako Tera ana madhabahu. Kuna watu baba zao wana madhabahu, baba zao wana madhabahu, babu zao wana madhabahu na wanaabudu miungu. Lakini Mungu ana agano na wewe. Hawezi kulifanya agano na wewe ukiwa bado chini ya miamvuli ya madhabahu za babu zako. Lazima akutoe kwanza, alafu anakupa instruction zake ili aende pamoja na wewe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamwambia Ibrahim toka. Ibrahim baba yake alikuwa anaitwa Tera, anaabudu miungu, lakini ni baba yetu wa imani. Nataka uwaze kidogo hii scenario. Ukimwona mtakatifu kwenye Biblia, haimaanishi kwamba mambo yake yalikuwa yamenyooka kama lula. Ukiona anaitwa Mtakatifu Petro, ukiona anaitwa Apostle Paul, ukimwona huyu ni Yohana, Yohana Mbatizaji, huyu ni Yohana Mtakatifu, jamani Dr. Luka, usifikiri wale eti walikuwa wataua sana kukuzidi wewe, sio. Walikuwa na mambo zao binafsi ambazo Biblia haijafunua wazi, ni machache machache tu kama haya. Baba yetu wa imani, lakini baba yake ana miungu. Nataka hapo uone position yako. Na ndio maana kuna watu wanajiandamaini mbele za Bwana kujiona wao si kitu kwa sababu sio wainjilisti, kujiona wao sio kitu kwa sababu sio wachungaji. No, una nafasi mbele za Mungu. Hata kama baba yako alikuwa ni mbaya, vizazi vilivyopita vilikuwa ni wabaya, lakini Mungu anakutazama wewe. Mungu anaanza na wewe. Mungu anaachana na vizazi vilivyopita, aanze na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen, watu wa Mungu. Hebu tuangalie mfano namba 2 tena. Tuangalie mfano mwingine ambao utaona mambo ya ajabu sana. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 25. Nitasoma mpaka 26. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 na 26, Biblia inasema: Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii na taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni na ile Ashera ulioikata. Mungu anaongea na Gideoni. Gideoni ni kati ya mtoto aliyezaliwa kwenye familia ambayo baba mtu ana madhabahu binafsi na anamwabudu Baali. Baali ni nani kwenye Biblia? Baali ni shetani yule yule katika sura ya Baali. Shetani hajawahi kubadilika. Ni mjanja tu, ana change maumbo tofauti tofauti. Unamkuta huko anaitwa Chinto, huko anaitwa Lucifer, huko anaitwa Baali, kuna sehemu nyingine anaitwa Ashkelot. Yaani anabadilika tu. Ni ile ile anabadilika, ni yule yule. Kwa hiyo akawa anamwabudu Ibilisi. Lakini Mungu anaishi na Gideoni. Amemleta Gideoni kwa kazi maalum ya kuwasaidia watu kutoka kwenye mikono ya watesi. Gideoni siku moja alikuwa anapepeta ngano. Wafilisti walikuwa wamewakalia wana wa Israeli. Na Mungu akawa amemwasaini Gideoni ndani yake, amempa uwezo wa kuwakomboa watoto wake. Lakini Gideoni amezaliwa kwenye familia duni, familia inayomwabudu Baali. Akawa ni muoga, yuko inferior kama wengine. Wakawa wanapepeta ngano ili wazifiche, kwa sababu walikuwa wakivuna ngano, wakilima ngano, wakati wa mavuno Wafilisti wanawavamia, alafu wanapola zile ngano. Wanawapola zile ngano, wanachukua wao. Kwa hiyo Gideoni wakawa kila wakilima wanachukuliwa. Sasa ikafika point akalima wakati wa mavuno, akawa anakwenda kuvuna kwa siri ili akafiche. Ndio pale Mungu akamtokea. Mungu akamtokea, lakini sio katika sura ya kimungu, akamtokea kama malaika.
Alipomtokea kama malaika, Mungu akasema naye akamwambia Gideoni, ewe shujaa. Gideoni akauliza, mimi ni shujaa? How come? Ningekuwa shujaa ningekuwa hapa na peta ngano ili nikafiche. Akamwambia wewe ni shujaa. Lakini akamtia moyo, akamwambia kuanzia hapo atakuwa naye, ila akampa hii kazi, kazivunje madhabahu za baba yako. Mwambie mwenzako, vunja madhabahu za familia yako. Vunja madhabahu za familia yako. Kutokea hapo Mungu akambeba Gideoni na kazi yake. Gideoni akawa shujaa hakika. Haleluya, watu wa Mungu. Kitu gani tunajifunza kwenye hizi pointi chache? Unapoletwa ulimwenguni wewe kama ulivyo, sio kosa lako kwa habari ya madhabahu za giza, sio. Ni kuna kizazi kimetangulia zamani kilidanganywa na ibilisi. Wao wamepata neema ya kuokoka na mpenda Yesu, kuna madhabahu unayoikimbilia. Lakini zamani kuliwahi kuwa na madhabahu, na ndio hapa wengi wamenasa mahala fulani. Kuliwahi kuwa na madhabahu zamani. Inawezekana ni madhabahu ya familia yako kabisa, au ni madhabahu ambayo familia yako ilikuwa inatumika kwenda kwa ajili ya kuaguliwa. Unajua kuna ule mtindo wa kwenda kuilinda familia. Baba anakuchukueni wote, mama anakuchukueni wote, anakupeleka kwa mganga kwa lengo la kuilinda familia. Nikaikinge familia. Jambo la kushangaza sana, wateja wengi wa waganga wa kienyeji ni wanawake. Haleluya. Jambo la kushangaza sana, hata sisi wa baba huwa tunapelekwa kule na wanawake. Nakwambia ukweli, wateja wengi sana ni wanawake. Na ndio maana familia nyingi zilizochanjwa chale, chunguza. Mama anajua kona zote, anamjua mganga wa Buguruni, wa Malapa sio mzuri sana kama wa Vingunguti. Anawajua wote. Anajua kabisa, anampaka namba za simu. Peleka kule, familia inachanjwa. Kwa anakuwa ni mganga maarufu kwa ajili ya familia. Automatically madhabahu ile inakuwa ni madhabahu ya familia. Maana yake hata kama huyu mtoto ataokoka, ile madhabahu ilipokea sadaka, sadaka haizeeki. Itakuwa inapambana kumrudisha. Inapambana urudi. Unaihasi familia yako, unaisaliti familia yako, inapambana urudi. Wewe unamtumikia Bwana kwa jasho na shida, kwa ugumu sana, lakini kuna madhabahu imekushika mahala, inakurudisha, inakurudisha. Ukitaka kwenda hatua 7 inakuleta mpaka 5. Unaanza biashara vizuri, unakwenda vizuri, linatokea tatizo tu, hasara haijulikani imetokea wapi, unajitolerate kidogo, unakopa kujazia mtaji. Wewe unasema afadhali nimepata mkopo, kumbe kuna jambo linatokea ili upungue. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo madhabahu hizi zinasumbua watu. Angalia Gideoni kwa mfano. Gideoni alizaliwa kwenye familia ambayo inamwabudu shetani. Gideoni baba yake alikuwa na madhabahu za giza. Gideoni alikuwa shujaa aliyezaliwa katika familia baba yake ambao anamwabudu bahari kabisa, ila ni shujaa. Unaweza kuwa shujaa, unaweza kuwa msomi, lakini historical background yako ni chafu, inakuvuta. Yani ule usomi wako hauwezi ukauishi kwa 100% kwa sababu ya historical background. Na ndio maana kwa mfano utakuja ushangae jambo. Unapoanza kumtafuta Mungu ukiwa serious, nasema nataka nimtafute Bwana, nina kliniki ya siku 3, nataka nifunge nimuombe Bwana. Zile siku za maombi ndio siku ambazo unaota ndoto za watu wa zamani. Ndio siku ambayo unamuota shangazi aliyekufa zamani sana, unamuota babu aliyekufa zamani sana anaongea na wewe. Yaani unaposema uombe tu, siku ya kuomba tu ndio matatizo yanazidi. Ni kwa sababu gani? Kuna madhabahu mahala bado iko hai, inakutafuta kukurudisha. Nilisema hapa jana na siku zingine, unapookolewa unakata tiketi ya kwenda mbinguni. Na nielewa jamani? Unapoikata tiketi ya kwenda mbinguni tayari uko attentive, una safari ya mbinguni. Hizi roho zingine zote, mapepo haya na machafu machafu ya kutoka madhabahuni, zinajua kwamba this man ameshaokoka na kwenda mbinguni, lakini we have got nothing to do with him. Kwa hiyo cha kufanya hapa, tucheze na mazingira yake ya hapa duniani. Wanachokuzuia ni mafanikio ya hapa. Mbinguni utakwenda, it's okay, lakini hapa. Kwa hiyo Mungu anapoleta somo kama hili ili tuchekeche na sisi, ili hapa duniani tule maziwa na asali kwa jina la Yesu. Na inawezekana, haleluya. Kwa hiyo kuna mambo ya kushughulikia kwenye maisha ya kila mtu, kila mmoja kwenye familia. Kama sio wewe uliyeanza hivyo, lakini kuna wazazi walikuwa kule. Kwa lazima usimame useme okay, Mungu umeleta hili somo kwenye hii wiki, ninasimama kuanzia hapa na chola mstari. Mimi na uzao wangu nimeamua kukutumikia we Bwana, na nitaitoa sadaka maalum ambayo iishi kwa ajili ya watoto wangu. Amen, watu wa Mungu. Kila uliye leo ni matokeo ya madhabahu na sadaka iliyotolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu hiyo sasa hizi madhabahu zote zimepokea sadaka, na sadaka hazizeeki. Hazizeeki hata kidogo. Na unapoitoa sadaka ni ukumbusho. Kila sadaka uliyowahi kuitoa usiumie kwa sababu kuna matatizo yako bado hayajatatuliwa au bado hoja zako hujapata. Kila ulichowahi kukitoa kwa Bwana ni ukumbusho mbele za Bwana.
Iko siku Mungu atakutokea. Kuna siku utafanikiwa kiepesi sana ukiwa kwenye mazingira magumu, ni kwa sababu tu ya sadaka zilizowahi kutolewa kwa mikono wako au kwa mtu ambaye anakuhusu. Zinakubeba. After all, sadaka ina sauti, inaweza ikasimama ikaongea. Sadaka ina macho, inaweza ikaona. Sadaka inaweza ikakutetea mbele za Bwana ulipofeli kuomba. The moment umefeli kuomba kwa sababu ya udhaifu uko kitandani hoi, sadaka ulizowahi kutoa zinaweza zikasimama, zikasema kwa habari ya uzima, ukaponywa kwa sababu tu ya sadaka zilizowahi kutolewa. Mungu atusaidie sana watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo katika asubuhi hii ninaomba kila mmoja azingatie hili. Tunaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu, madhabahu yoyote iliyowahi kupokea sadaka juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu, sadaka ile haitofanya kazi, na mimi leo naanza moja kwenye wiki hili niambatane na wewe Bwana kwa jina la Yesu. Naomba usimame mtakatifu wa Bwana. Naomba usimame pale ulipo. Wakati waimbaji wanatupeleka taratibu mbele za Bwana, tutakuwa na wakati wa maombi ambao kila mmoja azingatie moyoni mwake kwa habari ya madhabahu zilizowahi kupokea sadaka, lakini pia tutajiweka wakfu kwa ajili ya Bwana kwamba Mungu, mimi nimeamua kuitumikia madhabahu yako, nitakachokitoa chochote kama sadaka mbele zako ikawe ukumbusho kwa vizazi vyangu siku zote za maisha yangu. Damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu ya Mwokozi Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu inanena mema,
inanena mema, inanena mema,
inanena mema, inanena mema,
inanena mema, inanena mema,
hiyo damu, damu yanena uzima,
yaleta uzima, yaleta uzima, yaleta uzima, yaleta uzima,
yaleta uzima, yaleta uzima, damu ya Yesu, damu inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
hiyo damu,
inanena mema,
damu inatutakasa,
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 damu ya Yesu,
inatutakasa,
damu ya samehe dhambi,
yasamehe dhambi,
samehe dhambi,
yasamehe dhambi,
yasamehe dhambi,
yasamehe dhambi,
damu ya Yesu,
yasamehe dhambi,
damu inanena mema,
inanena mema, inanena mema,
nanena mema, nanena mema,
inanena mema,
hiyo damu.
inanena mema.
Inawezekana maisha yako yamekuwa na mkwamo kwa sababu ya madhabahu mahala kuna sauti inayotokea madhabahuni, kuna sadaka iliyoachiliwa madhabahuni. Inawezekana kabisa ugonjwa ulio nao ni kwa sababu ya madhabahu fulani. Inawezekana kuna maneno yalitamkwa madhabahuni ili uwe leo ulivyo. Mungu ametupa neema mbele zake. Kataa maneno yote, kataa sadaka zote zilizowahi kutolewa kwenye madhabahu za giza. Tamka kinyume na sadaka hizo, tamka kinyume na maneno hayo. Waliosema hutofanikiwa, waliosema hutaolewa, waliosema hutopata mtoto, tamka maneno kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakuja mbele zako, nakuja kwa ajili ya watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Inawezekana Bwana, Magumu alio nao, magumu alio nayo ni kwa sababu ya madhabahu iliyoko upande wa mashariki, iliyoko upande wa magharibi, iliyoko upande wa kaskazini, iliyoko upande wa kusini. Imetoa matamko, imetoa laana, imeachilia balaa, imeachilia mikosi, imeachilia vifungo. Baba, na sisi leo tumeikimbilia madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana kabisa laana aliyo nayo, taabu aliyo nayo, hofu ya maisha aliyo nayo, kukataliwa aliko nao, anachumbiwa lakini ndoa haifiki, hawamtaki Bwana, kila anayemfuata anamkataa baadaye. Baba, ndoa yake imeharibika kwa sababu ya madhabahu na sadaka zilizotolewa madhabahuni. Twaja mbele zako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Inawezekana utumishi wake hauendi vizuri kwa sababu ya madhabahu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, twaja mbele zako Baba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunanyamazisha sadaka zote zinazotoa matamko, zinazotoa matukano, zinazotoa makufuru, zinazotufunga kwa jina la Yesu. Yoyote aliye mbali na Tanzania, aliye mbali na Afrika, unayefuatilia ibada hii na una matatizo kwa sababu ya madhabahu za giza mahala, kwa jina la Yesu nazinyamazisha kuanzia leo. Imeandikwa, Bwana, ukumbuke watu wa Edomu waliposema bomoeni, bomoeni hata msingini. Tunazibomoa kwa jina la Yesu, tunazibomoa kwa jina la Yesu, tunazibomoa kwa jina la Yesu. Bomoa kwa jina la Yesu madhabahu zote na matamko yaliyotolewa ili usizae, matamko yaliyotolewa ili usiolewe, matamko yaliyotolewa ili usifanikiwe, ili usipate promotion, ili usipate kazi, ili usipate cheo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu zote zilizotamkwa ili mtu huyo abaki kama alivyo, tunakataa leo, leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa. Tunaukimbilia msalaba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe madhabahu, hautofanikiwa tena, hautofanikiwa tena, hautofanikiwa tena kwenye maisha yangu, hautanizuia, hautanizuia, sadaka zote hazitanizuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunja, vunja madhabahu zote, vunja kwa jina la Yesu. Madhabahu za familia, familia ya mama yako, familia ya baba yako, madhabahu zote za kuzaa kwanza na kuolewa, vunja madhabahu hizo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Madhabahu za talaka tunazivunja leo, madhabahu za kufukuzwa kazi tunazivunja leo, madhabahu za magonjwa ya asili, magonjwa ya damu, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya moyo, magonjwa ya ini, kwa jina la Yesu Kristo. Vunja madhabahu zote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana kwa rehema yako, wewe ni Mungu asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana kwa sababu ninajijenga na wewe. Hebu anza kutamka sasa, jiungamanisha na madhabahu ya Bwana, jiungamanisha na madhabahu ya Bwana. Anza kutamka, anza kutamka na sadaka zako, sadaka zako zote utakazotoa kwenye madhabahu ya Bwana zikanene mema mbele za Bwana. Anza kujiungamanisha kwa jina la Yesu. Baba, nashukuru kwa neema yako. Angalia tunajiungamanisha Bwana na madhabahu yako takatifu. Rakamosando rebo sanda rabahato paramando boshaba rikamando moseto rikaposando rabo sapa eribo sando rikabosapa. Tunajiungamanisha Bwana na madhabahu yako takatifu na sadaka zetu tutakazotoa Bwana kwenye mifungo yote, kwenye ibada yote, zikanene mema mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa jina la Yesu. Na kushangilia kwa makofi. Asante Bwana, wewe ni Mungu kwangu. Haleluya, haleluya. Pokea makofi yangu Bwana. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu, shangilie Bwana kwa jina la Yesu. Rebo hata ramamandobo rekapo shanda rabahata. Asante Bwana kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa rehema yako. Neema zako ni kubwa sana Bwana. Umenipa nafasi ya kusimama mbele zako kwa ajili ya watu hawa. Na mimi nasema asubuhi ya leo, yoyote anayefuatilia kwa njia ya mtandao, popote pale ulipo, katika jina la Yesu, na uliye hapo unanisikia, ikiwa maisha yako ya leo, ikiwa matatizo yako ya leo, changamoto ulizo nazo, hofu ya mauti ulio nayo, mikosi ya ajali ulio nayo, kukataliwa uliko nako, kukataliwa uliko nako, kuharibika kwa ndoa kulikopo kwako, katika jina la Yesu, ikiwa yote yanatokea madhabahuni na kuna wabaya wako waliotamka maneno, adui za hatima yako waliokutamkia maneno popote, leo kwa jina la Yesu na yafuta kwa jina la Yesu. Mapepo wachafu wote, mashetani wa ukoo unayemzuia mtu huyu asiende, kuanzia sasa hauna nafasi, hauna nafasi. Amejiungamanisha na madhabahu ya Bwana Yesu, amejiungamanisha na madhabahu ya Bwana Yesu, na sadaka zote na kafara zote zilizotolewa ili kuifunga familia yake, ili kufunga ndoa yake, ili kufunga hatima yake, kufunga ujana wake, sadaka zote Na zilani kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba yoyote aliyecholewa alama ya mipaka ili asivuke kwenda kwenye ndoa njema, ili asivuke kwenda kwenye ndoa yenye furaha, ili asivuke kwenda kwenye promotion yake, ili asivuke kwenda kwenye connection yake, katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, ewe sadaka na madhabahu zote na kuvunja kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Watu hao wako huru leo. Kuanzia sasa na utangaza uhuru wako kwa jina la Yesu. Na utangaza uhuru kinyume na madhabahu za familia yako, madhabahu za ukoo wako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya, watu wa Bwana. Shangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Mungu ametupa neema vizuri sana. Sababu hiyo nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Baba, nakushukuru kwa rehema zako. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu kwetu. Asante Bwana, wewe ni Mungu unatupenda sana. Asante kwa kuwa leo umetugutusha jambo lingine na umetuvusha hatua moja zaidi. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi wale watu wa maombi, baadaye tutaendelea wakati mchungaji anakuja kwa ajili ya kuendelea. Shangilie Bwana kwa ajili ya baba mchungaji.